Ni Alhamisi ya Disemba 16 mwaka 2021, mwishoni kabisa mwa mwaka 2021. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, lakini kikubwa kama wewe ni mpya usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea, yaani upate notification pale panapokuwa na jambo jipya. Lakini pia usisahau kutufuata katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko wa kwanza kupata habari pindi zinapotokea. Na moja kwa moja tuanze udukuzi Alhamisi leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sakata la Mbowe la tua kwa Samia. Ni baada ya Zitto kuomba afutiwe mashtaka aachiwe, Lissu apinga kusamehe ataka aachiwe bila masharti. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Sababu wengi kuumwa mafua kifua hadharani, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika madalali Lukuvi wafikia mwafaka, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika umi walimu wasizuie watoto, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Ugomvi wa shilingi 1500 wasababisha kifo, habari ni katika ukurasa wa 20 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika shahidi aonyesha kluza alidai kumuuzia Sabaya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Mwananchi, mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia amjibu Zitto kuhusu Mbowe, azungumzia kuhusu mikutano ya kisiasa, asema demokrasia sio fujo, asisitiza kusamehe maneno ya Askofu Shoo yatumika kufikisha ujumbe mzito kwake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti Majira limeandika mapingamizi kesi ya Mbowe mwendo mdundo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika serikali yaihakikishia jumuiya ya kimataifa kuwekeza katika elimu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele kunako gazeti Majira. Tukiachana na gazeti Majira, ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa uzito kama katika magazeti mengi ya Tanzania. Lenye limeandika Rais Samia, niko tayari kusamehe, ataka kuanza ukurasa mpya, wanasiasa kusahau yaliyopita, Zitto ataka aliyoko ndani atolewe, Chadema yatia neno. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika gari analodaiwa kuuziwa Sabaya lafikishwa kortini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika waziri apiga marufuku dede kushusha vyeo walimu wakuu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Yaliyomo Nipashe limeandika maelezo onyo yasomwa kesi ya Freeman Mbowe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kanisa la kataza wanawake kwenda kliniki watoto shule, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe katika michezo limeandika PSG Real Madrid ya mwania Rudiger, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Simba yatoa sababu ushindi kiduchu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Mwanga wa Jamii, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Nipashe ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni SMZ Uingereza za saini makubaliano. Makubaliano gani hayo? Kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo zimeandika kwa urefu zaidi. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Samia atuliza joto la vyama vya siasa, aeleza kinachomsibu Mbowe, ahimiza uvumilivu, usikivu na utii wa sheria. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika wakimbizi walioko Uganda Waanza kurejea makwao. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 14. WHO yaonya kuhusu kasi ndogo ya utoaji chanjo Afrika. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika wamiliki wa hoteli, nyumba za wageni washauriwa kukata leseni mapema. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Zanzibar Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Tanzania Leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, niko tayari kusamehe Samia, demokrasia ni kuheshimu sheria, asema lengo la vyama vingi lisipotoshwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo limeandika Bashungwa awasha moto mita feki TANESCO, halmashauri kuu CCM wilaya yatoa agizo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Lukuvi atoa mwongozo kwa madalali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Wahasibu wanne TPA wafikishwa kortini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Mtanzania ateuliwa UN, Samia atoa pongezi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Lakini katika michezo, gazeti Tanzania Leo limeandika Vieira afunguka sakata la Aubameyang. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari mikononi mwangu, lenyewe limeandika mama wa demokrasia, Rais Samia kutana na kufungua mkutano wa wadau wa demokrasia nchini, huku akisisitiza kuheshimiwa kwa sheria za nchi. Awataka wajumbe wa mkutano kujadili mwelekeo mpya wa mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Zitto Kabwe ya mtega na suala la kesi ya Mbowe, asema sheria ziheshimiwe japo kusamehe kupo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti Jamvi la Habari limeandika wahasibu na kibarua TPA kizimbani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Aweso amsimamisha kazi kaimu mkurugenzi mamlaka ya maji Katavi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani. Alhamisi leo gazeti la Sport Extra ni uhondo tu lenye limeandika mashine hizi mbili mali ya Simba, winga apewa miaka 3 chama ndani, wawili watemwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za Sport Extra. Sport Extra limeandika Makambo anatisha, ni Yanga 4 Ihefu 0. Hii ni katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam, mchezo uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Nabi aanza kupewa vitisho na nani? Kurasa za ndani za gazeti ya Sport Extra limeandika kwa urefu zaidi, Sure Boy akutana na mabosi Yanga. Undani wa taarifa hii upo katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Beki Mtemi aomba mkataba Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra linayo ratiba hapa ni Chelsea versus Everton ni leo Alhamisi saa 4 na dakika 45 usiku, lakini pia Liverpool versus Newcastle United ni leo Alhamisi saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Tukiachana na gazeti Sport Extra, mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga kubeba winga Mazembe ni mkali zaidi ya Kisinda, Gharib amvimbia Katumbi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Pablo kufyeka watatu Simba, ataka majembe mapya, aweka masharti mazito, chama ndo hivyo tena. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata katika klabu ya Simba ni dhidi ya Kagera, mchezo utakaopigwa Desemba 18 huko Kaitaba. Gazeti ya Mwanaspoti limeandika Molinga sasa gari limewaka, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti ya Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika baba wa Samatta aishtukia Yanga Sports Club, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Premier League leo Alhamis ni Chelsea versus Everton saa 4 na dakika 45 usiku Stamford Bridge. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Arsenal kufagia 7, ni akina nani hao? Kurasa za ndani za gazeti Sport Extra limeandika kwa urefu zaidi. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Kikubwa usisahau kulike, kusubscribe na kuacha comment hapo chini. Kama wewe ni mpya, basi usisahau kubonyeza alama kengele ili unapata notification kwa habari mpya ambazo zinawekwa kupitia Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.